Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kupata sala ya Ijumaa hapa Kazuramimba, na tumeisali katika jamaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukupokelee na kuikubali ibada yetu, na pia thawabu zetu zote tulizozipata azitie kwenye mizani ya amali zetu njema siku ya Kiyama. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad, ziwaendee watu wa nyumbani kwake, sahaba zake na watu wote wema. Kwanza naomba nitoe shukurani zangu za dhati kwa Shekhe wa kata, Sheikh Nuh, lakini pia kwa mjumbe wa baraza la mashekhe la wilaya Sheikh Makdad, imamu wetu hapa msikitini, na nyote Waislamu kwa ujumla, kwa uungwana wenu wa kubakia mmetulia katika nafasi zenu ili muweze kusikia huyu mjinga analeta maneno gani hapa. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Na kusema kweli, mimi nimekuja, nilikuwa na jambo la kibinafsi, kwa hivyo hata sikuwaarifu wenzangu, nimekurupuka tu mwenyewe, lakini nikaagana na shekhe wa kata kwamba nitapenda nisalie hapo hapo Ijumaa, lakini usitangaze, nije pia kama Muislamu mwingine kuja kusali hapa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na mimi ujumbe wangu siku zote kwa sisi Waislamu ni kupendana. Ndio ujumbe wangu, kwamba kila mmoja wetu ajitahidi kumpenda mwenzake, na kupendana ni lazima kuvumiliana. Kero zetu ni nyingi, kila mmoja ana udhaifu wake. Basi kuvumiliana, kushirikiana, kupendana ndiyo mafunzo aliyotufundisha mtume wetu. Mpende mwenzako kwa ajili ya Mungu, na umpende mwenzako kwa ajili ya udugu wetu wa Kiislamu. Asema Mtume, man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi wa amna'a lillahi faqad istakmala imanuhu. Mtu yoyote ukimwona anampenda mwenzake kwa ajili ya Mungu, hampendi kwa kingine chochote, ila anampenda mwenzake kwa ajili ya Mungu. Nampenda mwenzangu, huyu ni mtu mwema, huyu mwenzangu anasali, huyu mwenzangu anasaidia wenye shida, kwa kweli mimi nampenda.
Ukiweza kupata hadhi hiyo umebahatika sana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hivi kwamba yuko mtu mmoja alikuwa anasafiri. Basi katikati ya safari yake Mwenyezi Mungu akamtuma malaika. Fa arsala Allahu malakan ala madrajatihi, Mwenyezi Mungu akamtuma malaika akamfata yule mtu njiani. Faqala lahu, akamwambia, ila aina turidu, anamuuliza wewe unaenda wapi? Safari yako wapi? Faqal, akasema, akha li fi hadhihi qarya, mimi na ndugu yangu kijiji cha pili hapa, sijamuona muda mrefu, kwa hiyo nimefunga safari ya kwenda kumuona ndugu yangu. Akamuuliza, hal laka alaihi min ni'matin tarubbuha, hivi unakwenda kule yule jamaa kwa sababu ana hela kidogo, unataraji atakupa nawe kidogo? Maana ukiwa na hela kila mtu rafiki yako, hata ukiwa mdogo kwenye familia unakuwa mkubwa. Kaka yako anaweza kunyamazishwa kusema mbele yako, wazee, mimi mzee, kaa kimya wewe, bwana mdogo ngoja aseme, wewe una maneno gani hapa? Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu yule bwana mdogo ana nini? Watu wanapenda hivyo. Bwana mdogo alikuwa anaumwa mafua safari fulani, akapiga chafya, lakini ana hela cha. Watu wote wakasema msikitini, rahimallahu akhana wabnu akhana. Msikia dua hiyo? Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yetu na mtoto wa ndugu yetu. Mungu amrehemu, eh? Rahimallahu akhana, Mungu amrehemu ndugu yetu na mtoto wa ndugu yetu. Dua nzuri. Akapiga mwingine chafya, lakini fukara, hana hela. Wakasema man hadha bizukamihi yudhina, nani huyu anatuletea kero kutuambukiza mafua hapa? Kapigia chafya huko, wewe una mahala pengine pa kwenda kupiga chafya. Lakini wote wamepiga chafya. Huyu kaombewa dua ya kuombewa kheri na huyu mwingine kaambiwa aondoke, anakwenda kuambukiza watu mafua. Sasa hela inavuta. Haya, inawezekana wewe unakwenda, huyu ndugu yako ana hela, unamfuata ndugu yako ana hela. Hal akhuka lahu ni'matan tarubbuha, ndugu yako ana hela, unaenda kutafuta ikuambukie? Qal, akasema yule mtu, la, mimi sina hela, hana hela, hana hela, lakini uhibbuhu, sina hela lakini mimi nampenda huyu ndugu yangu, nakwenda kumuona, sijamuona siku nyingi. Basi akaambiwa, fa inna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu, tunakupa habari basi na wewe Mwenyezi Mungu amekupenda kama ulivyompenda ndugu yako. Mpenda ndugu yako, basi na Mungu nawe amekupenda. Kwa sababu Muislamu wa kweli ni yule ambaye anapenda ndugu yake yamfikie ya kheri kama ambavyo anajipenda mwenyewe. Ahibbi linnasi ma tuhibbu linafsika, penda yawafikie watu ambayo wewe mwenyewe unapenda yakufikie. Sisi tumebadilisha hii hali, asema akrihi ala nasi ma tuhibbu linafsika, chukia mambo ya kheri za watu na unataka uombe kheri zote ziwe kwako peke yako. Sio maisha yetu haya, kugombana kila siku, kuhusudiana kila siku, kufitiniana kila siku, kurogana kila siku. Uchawi unaweza kwenda mpaka ndani ya msikiti. Na imamu msikiti fulani kaishapigwa kiharusi chali huko, Maimamu wanakimbia, watu wanaingiza sihiri mpaka ndani ya misikiti. Msikiti mmoja huko imamu kawekewa nyoka ndani ya mswala kule mbele, anaambiwa aondoke. Sasa anarukuu namna hii, akaona nyoka ametoa kichwa hivi na ulimi unafanya cha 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 cha, akaona la, nikitoka basi ndio kusujudu kule. Akamwambia tuweze, haya usujudu, Allahu akbar, haya nendeni. Yeye aende, anaogopa tagogwa na nyoka kule. Hatupendani, na haya ni maafa. Lazima tupendane. Kila ukimwona mwenzako na jambo la kheri, kama limekufurahisha, muombee dua we nalo na wewe ulipate. Mwenzako ukiona kapata shida, kapata balaa, muombee dua, Mwenyezi Mungu amuondolee ile balaa na lisikufike wewe. Ndio hali nzuri, na mkiishi hivyo mnakuwa watu wema. Mfano mzuri wa maswahaba wa Mtume kwenye vita vya Uhudi, aliletwa mmoja amejeruhiwa, hali yake mbaya na kiu ya maji, na akawa anasema dhaman, jamani nina kiu. Wakaenda kuchukua maji kumletea anywe, damu inamwaika, vita ile, maji hayajafika, kaletwa mwingine. Alipopewa maji akasema mpeni huyu mwenzangu, hali yake ni mbaya, naye anaomba maji.